Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haka Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yarqudanna ahadukum illa wa wasiyatuhu tahta manfadhihi au marfadihi, sahihi eh? Asilale mmoja wenu usiku ila ahakikishe chini ya mchago wake ameacha maandiko ya wasia wake. Ndiyo sunna ya Mtume Muhammad. Na ukitaka kujua kama dini hii ni dini madhubuti, dini isiyotaka longolongo, dini isiyotaka mashakili na matatizo, tizama katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema asilale yoyote katika nyinyi usiku, ahakikishe kwanza ameandika kila kitu, maisha yake na nyasia zake, kisha aweke chini ya mto wake kama anao, kama hana aweke chini ya kiganja chake alale, ili tukiamka asubuhi tukimkuta amekufa, kitu cha kwanza baada ya kumfunika macho kama yako wazi, tunainua kichwa chake tuone katuandikia nini katika maisha yake ya baadaye. Mswalini Mtume Muhammad. Nani anafanya hivyo katika sisi hapa? Mimi mwenyewe bado ngumu hiyo. Na sisi tunatingwa na vitu vingi, maanake kila siku unapata mapya. Ukiandika leo, kesho, maanake ingekuwa tuna mabuku. Lakini sunna inatutaka tuandike yale ambayo kwamba yatawatatiza watu ili yasije yakawa tatiza. Na mimi mfano mzuri ninao, hata siku 20 bado sijapata. Nimeona tu, aha, kumbe tufanyeni hivyo sawa sawa, ili kuwaacha watu katika hali nzuri, kwa sababu baada ya kufa mara nyingi nyuma huku watu wanafanyaje? Wanavutana, hichi changu, hichi changu, anaambia nini? Ngumi, watu wanahamia mahakamani. Kesi inaanza mwaka huu, wanagombana mpaka wanakufa wote, kesi bado inaendelea. Uongo uongo. Kuna kesi zipo hapa Magomeni za mirathi na tarika za waliokufa, sasa zina miaka 50, wamekufa waliorithi, wakafa waliowarithi wale, wamekufa mahakimu na wazee wa baraza, ndio wanaanza kufa wazee wa baraza. Maana mara nyingi wanakuwa wazee wazee, wanakufa wale kwanza, alafu wanakuja hakimu kisha. Kwa hiyo yani imekuja jaili ya sita, jaili maana generation ya sita tangu huyo shina alivyoanguka. Nini hapajaandikwa. Sawa? Na vile niwaambieni mapema, tuandikeni, na tunapofiwa tusicheleweshe kugawa mirathi, tusicheleweshe kugawa. Mara nyingi siku ile, tungojeni kwanza, tungojeni, mwaka wa kwanza anaanguka mwingine, katuachia watoto nao wanaanguka. Uzuri Uislamu umepanga, Soma Suratun Nisa, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yusikum fi auladikum, yusikum, anakuhusieni Mungu katika watoto wenu, lidhakari mithlu hadhil unthain. Kaanza na hilo jambo ambalo kwamba lina matata, kwamba mwanamme ana mafungu mawili sawa sawa na fungu moja la mwanamke. Kisha akasema, akataja mafungu sita ya mirathi. Hakuna dini yoyote duniani iliyopanga utaratibu kama huu, haipo. Sisi wenyewe tu tunajibabaisha babaisha. Na ndio maana hata ukienda mahakamani kupeleka mirathi, wakikuona wewe Muislamu wanaifurahia, kwa sababu wanaona wewe kafiri, umekataa ugao wa Mungu, unakwenda ugao wa kule. Wanakwambia haya, njooni hapa. Na hasa hasa wanawake wanapeleka kesi mahakamani, sawa? Na baadhi ya wanaume vile vile, wengi sana, wengi wasiomtaka Mungu. Hapana, ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke, ikiwa Mungu akishawapangia maisha alafu wao waje na mipango mingine. Nendeni na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema lini jana. Sawa sawa. Kuchelewesha mirathi sio vizuri. Wakina mama wengi mirathi zao zinacheleweshwa na hasa upande wa mahari. Upande wa wazee wetu zamani walioana wakahurumiana, na kwa sababu ya mapenzi na mawada ya hali ya juu, mtu akatoa mahari nusu ikabaki nusu. Na alhamdulillah, fanya ndoa imefungwa mwaka wa 50, miaka ya mahari hapo haifiki hata 1000. Ilikuwa na wanaume humo shilingi 3, shilingi 4, ndio nyingi 100. Kwa hiyo anapewa 50 inabaki. Eti baba hapo ulioa bei gani mahari? Tutoe faida kidogo. Ulioa bei gani mahari? Shilingi 600. Haya, nani atakupa binti yake za shilingi 600? Umeona wenzetu wanavyokula maisha, 100 sio buku, 600 tu. 600, shilingi 600. Anachukua chuma si cha kawaida anaondoka nacho. Msale Mtume Muhammad. Sasa ikitokea 600 akapewa yote, ikitokea bahati mbaya akapewa 300, imebaki ile 300 mpaka leo ikawa haijalipwa, yule muoaji ikawa amekufa. Msimpe huyu mwanamke 300, msimpe. Maanake watu wanakimbilia, wewe ulikuwa unamdai baba mahari bei gani? 300. Haya, mpe 300 yake aondoke. Wewe muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio 300 ba. Sio, kuna kitu kinaitwa khiswatul thamani, khiswatul ajali mina thamani. Uislamu dini madhubuti, sio dini ya kuzugazuga. Uislamu dini yenye mipango, dini iliyokamilika. Sisi wenyewe tu hatutaki kusoma. Katika fiqh kuna kitu kinaitwa khiswatul ajali mina thamani, mazingatio ya muda kuzingatia thamani, valuation. Wenyewe Waislamu wenye jambo la valuation, sawa? Inapigwa thamani ile 300 ya wakati ule ilikuwa inanunua dhahabu gramu ngapi? Ndio utakapokoma. Tumeelewana vizuri? Huyu mtu anamdai mumewe hajampa mirathi bei gani? 300. Kafa. Ghafla anajitokeza anamdai baba yenu 300. Usikimbilie kumpa 300. Lazima uulizie hiyo 300 ya wakati ule aliokuwa akimdai baba yetu ilikuwa ina uwezo kununua dhahabu gramu ngapi? Dhahabu ndiyo kima. Kama inanunua dhahabu gramu 100, sasa hivi gramu 100 inauzwa bei gani? Ndio mumpe mama yenu. Swali Mtume Muhammad. Unakimbilia kutoa 300. Mnaelewa vizuri? Inaitwaje? Khisatul ajali min athamani. Tumeelewa na?